Asifiwe sana. Habari ya leo, naamini tumeamka sote salama, wenye kujaliwa tumeamka, tunashukuru, na wakwenda wameenda. Ni mipango ya Mungu hiyo yote, hata sisi kuwa hai si kuwa sisi tumewezeshwa na huyo Mungu. Ni kuendelea na ushuhuda. Mimi nilipokuwa kwa huyu mama Saudi, alisema sisi tutaondoka twende safari hivi karibuni, kama masiku 2-3 hivi. Na si kawaida huyo mama kuaga aende safari. Hiyo siku ambayo wanaondoka kwenda ndio wanakuambia sisi leo tunaondoka. Unaona tu mabagi zuguzuguma huku na huku zinabangwa, mtoto anapanga zake huku. Lakini siku hiyo akaniambia tunaenda safari. Nikamuuliza mnaenda wapi? Akasema tunaenda Malaysia. Ni wapi huko? Akasema Malaysia ni nchi ingine tu mbali kabisa. Wacha tuende, nikirudi nitakuja kukuambia. Nikamwambia sawa. Wakapaki vitu vyao siku ya kuondoka, wakaniambia na wewe naye pakia vitu vyako, tutaondoka na wewe twende tukuache kwa dada yetu. Sasa akasema huko Malaysia ni kwa kijana ya dada ya huyu mzee mkubwa, dada yake mkubwa. Kijana yake ya mwisho anafanya kazi Malaysia, yeye ni daktari. Na amemuita huyu mjomba yake aende akamuone huko, kwa sababu yeye hajawahi kwenda nje sana, na yeye yuko nje tayari, ni heri aende kabla hajaondoka huko. Nikamwambia ni sawa. Basi wakaondoka, wakaniambia we panga vitu vyako, we pia uondoke, tutakupeleka huko kwa dada yetu, kwa dada yake mdogo wa pili. Nikamwambia ni sawa. Sasa mimi nikapanga, akasema hata huko watu ni wengi, kwa hivyo beba kabisa blanketi na mattress yako uende huko kalale huko. Nikamwambia ni sawa. Sasa akaninunulia karotoni moja ya juice, akaninunulia sandwich pakiti 2, akaniambia hiyo utaenda kukula ukiwa huko. Nikamwambia sawa. Mzee akaniambia tukiwa njiani, ukipewa chochote huko kula, lakini usichukue kitu bila kuambiwa na hawa, tumia hii, utumie tu kabla ruhusa yao, usitumie. Nikamwambia sawa. Basi tukaingia gari tukaondoka mahali tu kama dakika 15 tu tumefika na gari. Basi wakapigwa kengele mlangoni, wakavaa buibui zao hao wasichana, wakaja wakachungulia, akaona ni hiyo bibi ya mjomba yao, akaja akanilaki kwa sababu alikuwa amepata habari tayari. Msichana huyu mkubwa akanifurahia sana, kaenda. Basi tukakaribishwa na huyo mama, akanikaribisha, nikakuta wanakunywa chai yao. Akaniambia karibu chai, nikamwambia mimi nilikuwa nimekunywa chai. Nakumbuka kwa huyu mama ilikuwa unaweza kushinda na njaa, umeamka asubuhi mpaka saa 4 hata hujakula chochote. Lakini siku hiyo ilikuwa mimi sijui nililala na njaa. Asubuhi nikaamka nikapika mchele nikakula mpaka nikashiba. Sasa siku ile saa ile mimi napika pika huko pasi ndio ananiambia twende, nilikuwa nimekula nimeshiba. Tukaenda sasa, kufika huko nikakaribishwa chai, nikamwambia mimi nimekunywa chai. Sasa yule mzee wa huyo mama akaja akanisalimia. Good morning, nikamwambia good morning to you. How are you? Nikamwambia fine. You are welcome. Nikamwambia thank you. Basi tukakaa hapo. Sasa mimi kwa kuwa sikuzoea kukaa karibu na hawa, pia hata niko na wasiwasi hapa nilipo. Lakini hata hawa wana wasiwasi. Nikashangaa, mbona tabia hapa na tabia huko mahali nimetokea mbona haifanani? Huyo mama pamoja na huyo mzee pamoja na hao watoto wake hawana neno. Na huyu mzee alizaa wasichana wengi, vijana ni wawili tu. Mama huyo sijui alizaa mimba 10, mimba moja, mimba 2 ilipita. Yeye sasa amebaki na watoto 8. Sasa wale katika watoto 8, wawili ni wavulana, wengine wote ni wasichana. Sasa nasikia ni 9 walibaki, sijui hata ni ngapi. Sasa mmoja ni mkubwa hakusoma, wa pili akasoma ni daktari. Watoto wa huko wanasoma sana. Hakuna mtoto ambaye labda tu mtu amekosa kusomesha mtoto yake kwa sababu zingine tu zenye hazieleweki, wanajua wenyewe.
Lakini watoto wanasoma, wasichana kwa wavulana wanasoma mpaka university, hakuna hata mwenye anawacha njiani, wanasoma tu. Maana kwanza masomo ni bure, hawalipii chochote, alafu tena unasoma tu kuanzia asubuhi mpaka saa 7 ndio imeisha mpaka kesho. Yaani masomo yao ni ya kiraha, ya kistarehe. Sasa mimi nikaenda pale nikakaribishwa na wale. Huyu msichana mkubwa akawa ananipenda sana, lakini hajui Kizungu. Na mimi nami Kiarabu na umauma hata sijui ni kimoja kimoja, ingine napata ingine sipati, lakini hivyo hivyo ananiongelesha Kiarabu hivyo hivyo mpaka naelewa ananiambia kitu gani. Sasa yeye alikuwa anapenda sana kupika pika, ananionyesha vile inapikwa. Nikamuuliza, mbona wewe uko hapa? Akaniambia niko hapa kwa sababu ya Ramadan, lakini mimi huwa nimeolewa, niko kwangu, lakini nimekuja hapa kwa sababu ya Ramadan. Kamwambia okay, sawa. Kidogo naye msichana wake ni mama akaniambia mzee ataenda jioni kwenda kuangalia msichana wangu wa pili yuko huko hospitali, watoto wote wawili ni wagonjwa, kwa hivyo wako hospitali, jioni wataenda. Mzee akaenda jioni akawachukua wote akawaleta hapa nyumbani. Huyu mzee anapenda watoto wake pamoja na wajukuu wake, akawaleta hapa nyumbani, tukawa tuko sote pale. Basi wale wasichana walikuwa wananipenda, kila kitu wanapika wananipatia nakula. Nilikuwa nakula chakula pale mpaka nashiba kabisa, mpaka na hata mpaka siku ingine nishikwa na homa, kwa sababu kuna chakula ingine mimi sijawahi kuzoea kukula. Na wao wakipika chakula yao wanaweka limau, sijui mpaka chakula inakuwa chachu. Mimi chakula zingine siwezani nazo. Yaani hapa inji hii kuna chakula hawali sima, hawali nini, lakini kuna nini ngano, wanakula ngano. Ngano hii inatengenezwa kobos. Hii kobos ni inatengenezwa design yao, si kama sisi wa Kenya vile tunapika eti una roll mkate unasunguza inakuwa round unakula. Hapana, yao ni ndefu kama vile mkono ya mtu vile ilivyo. Alafu wanatengeneza kitu kama pipa, wanaweka simiti ndani, alafu wanatoboa katundu kadogo ya kuwashia kuni, wanaweka kuni ndani, alafu baadaye wanapanguza kuni hiyo kuni inachoma hiyo pipa ikishaungua, yani na ni simiti ishaungua, inatolewa hizo kuni zote, alafu anapanguza kabisa mpaka inang'ara, alafu ile mkate anatengeneza na maji, alafu anaweka huku kando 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 kando, alafu pale katikati anamwagilia sukari, alafu anafunika, anakaa tu kama dakika 10 ama 20 hivi. Mikate imeiva nyingi sana, anakuja kutoa. Sasa hiyo mkate ndio inaliwa hivyo hivyo, ama inapikwa hazida, yani sima. Na hiyo naye napikwa na maziwa mala, sijui, na tena inaliwa na supu na nyama. Chakula ya huko haikosi nyama ndani, lazima iwe na nyama na kuku ama kuku, nyama ama kuku. Sana sana tunakula nyama za ngamia na za kondoo na kuku. Na hizi kuku zinatokanga Brazil, zinakuja na maji, zinakuja zikiwa tu nzima, wanakuja kuchinja ikiwa zimefika. Unaweza kuona marori zinasafirisha kuku, marori karibu 10 zinasafirisha kuku. Nashindwa hizi kuku zinatoka wapi? Nikaambiwa hata zinatoka Brazil, hata hazitoki hapa na Australia. Basi tukakaa hapo, Ramadhani kaanza tukiwa hapo. Msichana kwa sababu ananipenda penda huyu mkubwa, nikawa namuuliza na nasikia kuna Madina na kuna Maka. Akaniambia ndio, hujui kama kuna Madina na kuna Maka? Kamwambia sijui, kwani Madina kuna nini na Maka kuna nini? Akasema Maka ni holy place, mahali watu wanaenda kuabudu, lakini Madina ni mahali Muhammad alizikwa, ndio watu huwa wanaenda huko. Akafungulia TV, mimi niko jikoni, akaniita njoo, nikaenda. Kaa hapo uangalie TV pamoja na mama wananifurahia. Nikakaa hapo nikaangalia TV. He, jamani, hawa watu wana pesa, wanafanyanga kila jambo kwa wakati wake.
Basi Madina kuna hizi hema ama sijui inaitwa nini, vitu kama umbrella yani, lakini umbrella si ni ndogo, hii ni ndefu tu, tusema ni kama kutoka hapa, ni sijui kama niseme vipi, ni mahali pakubwa tu hapo, mahali palitengenezwa. Sasa ni hema ni ndefu, kuna wakati inajikunja na kuna wakati inajifungua, sababu huko kuna jua sana na ni moto sana nchi hiyo. Sasa hiyo inawekwa kwa kuzuia jua isichome watu, na ni kuzuri kabisa, kumejengwa vizuri, lakini haijajengwa kama Maka. Maka ilijengwa vizuri mno. Sasa akaniambia angalia. Sasa nikauliza kwa nini hao watu wanaguza ile nyumba? Akasema, nikauliza na hiyo nyumba iko nini? Kaambiwa hiyo sasa ndio kaburi ya Muhammad alizikwa pale. Sasa watu wenye shida yao wakienda kuguza ile wanapona shida zao. Na nyinyi mmewahi kwenda? Mama akasema tulienda huko siku moja mzee. Saa hii hatujaenda kwa sababu mzee naye amekuwa mzee na macho haioni vizuri. Wakati ule tulienda alikuwa mzee, macho yake bado ni mazuri. Kwa hivyo mara nyingine tunaenda, lakini mara nyingine hatuendi. Kwa hivyo tumepesa, hatujaenda huko, tuko na muda. Okay. Mimi nawaulizia tu kwa sababu sina lolote nijualo, nataka tu kujua wanazungumza nini. Basi tukakaa hapo nakula chakula chao ndio hiyo inapikwa na maziwa, mara inapikwa nawekwa malimau, sijui inawekwa nini. Watu kwa upishi wawezi, wanakula vitu vingi sana, sijui ndio nini, mimi sielewi. Si kama sisi ambayo tunakula, mtu hata anaweza kuchemsha tu hiyo sukuma na akaweka chumvi na akamwagilia maziwa na akakula. Mara ingine hata hakuna hivyo vya kuweka maziwa, ni kuchemsha tu na chumvi. Kupata mafuta ni bahati, lakini mara nyingi ni watu kuchemsha. Kama mimi kwanza, katika nyumbani kwetu tumelelewa tu chakula ya kuchemsha chemsha sana. Mama alikuwa akitunda hizo mboga za majani, kama ni kunde ama maharagwe na mahindi imechanganywa. Na sana mama yetu alikuwa mkulima sana, anapenda sana kwenda kulima. Sasa sisi tukienda shule, tukitoka shule, mama yetu huwa amebandika, kuna siku anabandika viazi vya kienyeji. Tukitoka shule tunakuja tunajipakulia, tunakula, tunaenda. Ama hiyo mahindi, hiyo maharagwe na mahindi imechanganywa pamoja, tunaita githeri. Tunakuja tunateka, tunaweka chumvi, tunakoroga, ikisha koroga tunakula tu, unakula hata na mkono, haina haja kutafutanga vijiko ziko wapi. Na unarudi shule, kwa sababu mama hana time na nyinyi, mama ana time na shamba, lakini aangalie tumbo yenu iko vipi. Kwa hivyo tumelelewa chakula hivi hivi na tulikuwa na afya nzuri, hata hatukukuwa na ugonjwa ugonjwa wala nini. Kwa hivyo tunamshukuru Bwana katika hiyo hali tumelelewa, tumeelewa vizuri, tunashukuru. Vitu vingine tulikuwa hatukosi, tuko nazo, lakini mambo ya kukaranga karanga sijui nini, maziwa tulikuwa tuko nayo. Hapo kwetu kulikuwa na maziwa mengi tu, hata majirani walikuwa wakipata maziwa kutoka kwetu. Baba alikuwa mkarimu sana. Kwa hivyo hapa chakula hapa ikawa kidogo inani itilafu, yani kwangu mimi inanitatiza. Nilikula siku ingine mpaka nikasikia niko home, niko mgonjwa kwa sababu ya chakula nimekula hii na hii tofauti tofauti. Na hawa vile wanakula si mimi ndio ninakula, maana hawa wanakula sijui kama ndege kidogo. Hata hiyo yao ya kukula kama ndege, mimi huwa sikulingi hivyo. Mimi nikikula mara mbili nimetosheka. Nimekula, nimekunywa chai tosha. Mimi sikunywi hiyo kahawa yao. Nikaambiwa kunywa, kuna ingine inaitwa kishir. Nikauliza hii kishir ni nini? Na hata huyo mama wangu alikuwa anapika. Na nikauliza mbona hiyo kishir mkipika mnakunywa nyinyi na kina Richard hawakunywi? Sema hii si ya kina Richard. Sasa kina Richard watakunywa hii namna gani? Hii ni zetu wa mama, si ya wanaume. Hata ukipika huko peleke mwanaume huko atashangaa umempelekea vitu gani? Kaambiwa kunywa hiyo huwa ni tamu hiyo. Nikauliza ni nini? Nikaambiwa hii ni inaitwaje?
Hii ni maganda ya kofi ndio huwa hatutupi, tunakunywa. Hiyo ndio kishir tunakunywa. Kofi yenyewe tunakunywa na hiyo maganda yake tunakunywa. Nikamwambia kwetu watu wanywe hivi maganda ya kofi, wana shida gani? Hawanywi hiyo, wanakunywa kofi yenyewe. Kama hawanywi kofi ni basi kae namna hiyo, ama unywe majani. Alafu chai yao hawa wanapiganga, wanaweka majani mpaka inakuwa kama red. Ati hiyo ndio nasema ni chai nzito. Alafu sukari wanaweka kwa mbali. Mimi chai hiyo siwezi, nikikunywa natapika kwa sababu ni majani tupu, si chai. Hiyo ni kama unatoa ugonjwa, sijui ni ugonjwa gani unatoa kwa mwili. Basi maisha hapo ndio hiyo. Hao wakaenda sawa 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 huko. Siku ya kurudi sasa, baada ya kuwa nimemaliza siku 11, ndio anapiga simu, sijui ndio anaanza safari huko ama alikuwa anapigia wapi simu sijui, ama alikuwa amefika airport hapa tayari hapa Saudia, mimi sijui. Akapiga simu akamwambia huyo mama, mwambie Rashid ajitayarishe aende nyumbani. Mama akaniambia asubuhi yenyewe, mama yako amepiga simu amesema ujitayarishe uende. Basi nikajitayarisha, ningojee wapi? Naambiwa utakuja kuchukuliwa na Ali na Muhammad. Nikajitayarisha nikangojea saa 7 imefika, mama akapika chakula akanipa mimi na mapema nisije nikaenda na njaa. Alafu hao watoto walikuwa wakipika vitu vyao wananipa, wakipika vitu vyao wananipa. Alafu mmoja ndiye alikuwa anataka mimi niwe Muislamu, alikuwa anaitwa Raina. Alikuwa sana iko rafiki yangu sana, lakini urafiki yake ni mimi niwe Muislamu. Siku moja akaniambia nipe namba yangu ya simu, nikampatia. Lakini namba yangu ya simu ni ya Kenya, huwezi kupika na huwezi kupigiwa. Akasema alikuwa anataka kumpatia mtu mmoja huko ambaye yuko maktaba au akieleza mimi maneno ya Uislamu ili nipate kuelewa. Sasa mimi nilikuwa na Biblia ya King James ya New Testament. Hiyo Biblia kuna mahali imeandikwa hivi: For God loved the world that whoever believe. So for God loved the world, he gave his only begotten Son, that whoever believe in him shall not perish but have eternal life. Yani Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hii neno imeandikwa na lugha nyingi sana, karibu lugha 27, kabila nyingi, hata Kiarabu iko hapo. Nikampatia lugha hiyo ya Kiarabu asome, maana yeye anaelewa Kiarabu. Akasema, who wrote this? This is very wrong, very wrong. Nikauliza kwa nini? Ni lini Mungu alioa? Ni lini alikuwa na mke? Ni lini alizaa? Nikaona huyu hata hatutaelewana kabisa. Yaani kuna siku Mungu alizaa ama alioa? Mbona huyu ana maswali yenye haieleweki. Na mimi wakati nilikuwa Kenya, hiyo ndio walikuwa wanashindana Wakristo na Waislamu huko kwenye mkutano yao inaitwa muhadhara. Sasa kuna siku moja walikuja hapo hapo karibu na mahali sisi tulikuwa tunaishi hapo Mombasa, wakawa wanashindana, wakaweka muhadhara hapo, sijui ni ya siku 11 ama ilikuwa ni ya siku 10. Sasa kuna Mkristo aliokoka kutoka kwa Uislamu akawa ni Mkristo. Alafu sasa huko upande ile kumekaa Waislamu, upande huu kumekaa Wakristo. Sasa wanajibiana maswali. Sasa kuna walijibiana jibiana, mimi nasikiliza tu maswali yao hapo, nikashangaa hao watu wanaulizana maneno gani. Hiyo ni mara yangu ya kwanza kusikiliza Waislamu wakishindana na Wakristo. Huko kwetu mahali mimi nimezaliwa, mimi sijawahi ona Waislamu ati wanashindana na Wakristo. Kwanza watu wanaenda shambani kwenda kulima, ni saa ngapi utaenda kushindana na mtu umetoka huko umechoka? Lakini hao wanakula na kushiba na kushika microphone na kushindana na watu. Mungu alizaa lini? Sasa maneno hayo hii niliyokuwa nikiambiwa na huyu dada ndio nilisikia huko Mombasa. Hadi Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mungu alizaa lini? Mungu alikuwa na mke lini? Alioa lini? Unaona maswali ya kijinga kama hiyo.
Mmoja Muislamu mmoja akawa ananiambia, mimi nataka wewe uwe Muislamu. Unajua mimi nilikuwa Mkristo na niliona uzuri sana huko Uislamu, ndio nikakuja kwa Uislamu. Tulikuwa tunafanya sote kazi umoja raba huyu mtu. Nikaona huyu sitaweza kushindana na yeye, hajui maneno yao kuwa naelewa kwa mbali. Nikamwambia naifika hapo mimi hata sitaki kabisa, wacha nibaki tu ni Mkristo namna hiyo, sitaki kujua kitu gani kilikutoa na ni kwa nini uko huko. Nikawachana na yeye. Sasa huyu msichana aliposema hivyo nikakumbuka ule mtu wao watu walikuwa wameweka muadhara. Huyu mtu alikuwa ametoka sehemu inatoka Malindi, mahali inaitwa Malindi. Alikuwa amekuja sasa hapo Mombasa, Mtwapa, mahali mimi nilikuwa nakaa. Basi ile kitu walishindania mahali inasema, Biblia inasema Mungu aliumba dunia kwa siku 6, siku ya 7 alikaa akastarehe. Hao wanasema Mungu aliumba dunia kwa siku 5, tena akaja akaumba kwa siku 2. Sasa wakawa wanashindania hapo. Huyu anasema hapana, aliumba kwa siku 6, ya 7 alistarehe. Hao anasema hapana. Sasa wakashindania hapo, mwisho walianza kupiga huyo mhubiri na mawe. Sijui mawe waliokota wapi na wakiongea Kiarabu. Walianza kumtupia mhubiri mawe. Sasa ile kanisa yetu ilikuwa na fence. Wale walikuwa pamoja na huyo mhubiri pasta, walimchukua huyo pasta wakamuinua wakamtupa huko fence ya kanisani kwetu. Sisi tukajifungia ndani ya nyumba. Mawe basi karushwa kweli kweli. Na hiyo muhadhara ikaishia hapo mpaka leo hii. Hizo viti zikabaki hapo, na nafikiri tu makorani zao na Biblia zao waliokota wakapeleka, lakini hizo vitu vingine vilibaki hapo, sijui vilikuja vikachukuliwa lini. Vilikaa tu hapo karibu wiki nzima. Ndio mimi nikajulia hapo kuwa hawa watu kumbe hawana usalama na watu. Yaani unashindania kitu ambaye ni kitu tu wachie mwingine tu, useme haya ni basi, kama ni hivyo wache ikae namna hiyo. Kushindana mpaka kupigana na mawe. Sasa huyo mhubiri kama angetupwa huko kanisani kwetu na akaokolewa huko, maana huko kanisani kwetu kulikuwa na ng'ombe na kuna watu wanaishi huko. Sasa nafikiri alipokimbilia huko, hao wandugu wa pale kanisani kwetu walimchukua wakamuhifadhi mpaka hizo vita au walipoondoka. Nafikiri sasa siku ya pili yake ndio walimuondoa, ama hata sikufuatilia sana nikajua, lakini nafikiri baadaye ndio walikuja wakamuondoa, ama alitoka usiku, sielewi. Sasa huyu alipokuwa anasema hivi huyu dada, na mimi nikajua haya maneno sitawezana nao. Sasa alikuwa anataka kunipatia mtu kutoka maktaba anifundisha habari ya Uislamu ili nitoke kwenye Ukristo niingie kwa Uislamu, kwa sababu mimi naonekana ni mpole, kwa hivyo naweza nikawachana na maneno ya Ukristo nikafata maneno ya Uislamu, na hao watakuwa wamepata kitu cha maana sana. Maana naonekana ukisilimisha mtu kutoka kwa Ukristo ukimuingiza kwa Uislamu ni kama unapata zawadi ama unapata dhahabu kubwa, hata sielewi, wanajua wenyewe. Sasa siku hiyo akanielezea habari zake, mimi nikaona sitaweza, lakini sikumpinga, nikawachana tu yeye anaongea hapo. Nikamwambia siku nyingine kama Mungu atanijalia basi nikipata Mungu mtu akinifundisha hakuna neno, taelewa tu vizuri. Basi tukawachana na yeye. Sasa siku hiyo mamangu kuja, sijui alipigia wapi simu. Basi mimi nikajitayarisha. Asubuhi hiyo hakukuja. Hawakukuja wale vijana yake walikuja waje wanichukue. Sasa hapa ikafika, nimefua, nimeoga, nimepanga kila kitu, niko tayari. Na hizo vitu ambayo alikuwa ameninunulia huyo mama ya kuwa niende nikiwa ninatumia nikiwa huko. Nilipofika huko nikakuta watu ni wakarimu, vitu vyao nakula tu hivi. Mimi na ile juice nikaitoa. Nikawaambia pia mimi niko na juice na hizi paramende, chukueni mkule. Basi mimi nami hapo walikuwa wananipa chai ya maziwa, wananipa mayai asubuhi, hata wananiuliza wanataka mayai. Nasema wananipigia mayai. Siku moja akapiga mayai kakauka sana. Nikamwambia mimi sili mayai wakauka namna hiyo. Kama wewe unataka mimi nikule mayai, wacha tu mimi mwenyewe nitapika. Asema hakuna shida. Basi tukawa naendelea vizuri. Mimi hiyo jibu sikukunywa peke yangu, tulikunywa na hao. Kwa sababu hiyo korotoni moja ina pakiti 27 za juice.
Basi tukakaa hapo. Sasa siku hiyo nimepigiwa hiyo simu na huyo mama nije nichukuliwe, hawakukuja mapema. Nimengoja saa 8 imefika, hawajafika. Hata huyo mama akasema, na hiyo simu ilikuwa inapigwa, mbona amekuharakisha ujitayarishe na hujatoka? Hata wakikuja kunichukua ni saa 3 ya usiku. Sasa nikashangaa kwa nini na hiyo nyumba vile umewacha hiyo nyumba kwa muda hiyo yote ya siku 11, nyumba ni chafu, ni vumbi kila aina, na huko nje inakuhitaji wewe na bidii yako zote ufanye hiyo kazi, na huko na kuna hiyo manguo walienda siku zote huko kuvaa huko, zote hizo zinakungoja wewe ufue. Basi ni wakakuja jioni usiku saa 3, wakakuja wakapiga kengele. Sasa mwenye alikuja hata alikuwa ni Ali na Adil, hata hakukuwa Mohamed. Mohamed sijui ulikuwa umeenda wapi. Sasa huyo alikuwa huko, huyo Adil alikuwa yuko huko anapiga stories huko na huyo mzee, na huyo mzee akampigia mama simu, mwambie huyo atoke, watu wake wako hapo nje wanamgoja. Nikawagaaga nikatoka. Nilipewa vitu vingi, chukua hii chakula, chukua hii sijui nini, chukua, chukua. Nikaambia hii jamani, sikuna hata chakula, chukua pengine hata huko hakuna chakula nini, chukua. Nikapewa pewa chakula nikaenda naye, sikukataa. Huyo mama alipotokea huko, ile kitu alinipa, hata alinipa karat yenye walikuwa wamewekwa kwa ndege, kwa sababu hawa naye wakiwa wanasafiri ndege naye haipeani chakula, lakini saa kufungua chakula inapeana. Sasa alikuwa ameletea karat ati hiyo ndio nimekula tokea asubuhi na zile kazi zote nimeng'ang'ana. Nishangaa huyu akili yake inafanyanga vizuri kweli ama kidogo imepungua. Sasa mimi nilifika ile saa 3 ile ya usiku, ndio mimi huyo nang'ang'ana na kazi kama kompyuta, niko mbio. Naambiwa anzia huko juu, kwa sababu wakina mama na baba wakikuja wataanza nyumba ni chafu, hawa vijana walivyobaki hapo nyumbani, maana walibaki vijana watatu, wawili walienda pamoja na msichana, wakabaki hawa watatu. Sasa wanakula hapo, wanaweka vitu hapo, nyumba ni chafu, waanza kufuta, ndio waanza kuchukua miknesa, waanza kupika, kukute hizo mafumbi viti. Nikija mzee tena anaanza kanisalimia tu vizuri mlangoni na akanipa mkono kabisa. Salamu alaikum ya Rashidi, na nikamwambia alaikum salam. Na huyo mama huwa anisalimiingi, lakini akienda safari ndiye anakuja kunisalimia. Salamu alaikum ya Rashid, namwambia alaikum salam. Kep haya, namwambia alhamdulillah. Anti kwais, namwambia yeye ana kwais. Anti kwais, yeye ana kwais. Basi kufika huko juu mzee anaanza kelele. Umefanya nini tangu kuja hapa? Risali moja imepita na hata huku chini bado vumbi, huko mlangoni vumbi. Anaanzia kelele hapo mlangoni. Kwani nilimjibu? Sasa hata nimjibu nini na wamekuja kunichukua saa 3 na hawa ndio wanaingia saa 4. Mimi hata kama ni kompyuta kweli ningekuwa nimemaliza. Na nyumba ni juu na chini. Na amenikuta huko juu nimemaliza ndio nimeshuka, na yeye anaanza na mimi na kelele. Nikasema hata ndalala saa ngapi? Akaniambia leo hata hakuna kulala mpaka uhakikishe umemaliza ndio lale. Mzee ndiye anasema. Na alikuwa amekuja na mgeni. Huyu mgeni anaitwa Mary, Mariam. Huyu Mariam ni msichana ya huyo mama tena huyo mama. Msichana yake alikuwa pia yuko huko Malaysia, ni mwalimu huko. Sasa wakakuja naye wote hapo, hata hakulala. Watu wake walipopata tu habari kuwa amekuja, wakaja wakamchukua na gari na usiku. Sasa yeye alienda akampigia kahawa huyo mama, akateremsha kahawa huko chini. Sasa walikuwa hapo chini kwenye maglasi ya Karim, wanakunywa chai hapo. Ni huyu mzee ananiambia hakuna kulala, kaa tu paka. Sasa nikauliza mama, mimi nitakaa paka saa ngapi? Mama akaniambia, ah, wachana na huyo mzee, mzee saa zingine iko na shida, wewe nenda zako kalale. Mimi nikaenda nikalala. Wao wakazungumza hapo. Asubuhi mimi nikarauka tena, ndio hiyo manguo nimeweka kwa mashini, ndio huku chini juu tena naanza tena upya tena kufanya usafi, maana niliambiwa ufanye usafi kabisa. Nikafanya nikapika pasi, hata ningemaliza ni saa 8. Hati ndiye ananipatia ile carrot nikule carrot. Sasa nikasema kama wale wasichana wangenipatia chakula nikakula, si huyu angeniweka hapa na njaa, mimi ningeendelea kuumia na njaa. Hata ananipatia carrot kwa kuwa yeye amefunga. Carrot sasa inanisaidia nini tena? Ni carrot kipande ambayo imepasuliwa, sijui imewekwa nini. Anasema ni chakula imetoka kwa ndege.
Haya, mimi sikukataa, nilikula hiyo carrot na mimi nikabaki hivyo. Nikamaliza saa 8 hivi karibu saa 9, nikaenda nje nikaanza kufagia fagia huko nje. Huko nao umejaa mchanga, vumbi. Siku hizo zote tunaenda mvua inanyesha. Pia hiyo sasa ile vumbi pamoja na ile mchanga na ile maji ya mvua imeganda, imekaa kama ambaye ni lami imepakwa. Sasa ni kufagia kwa nguvu, mara ikikataa na kuangura. Nilifanya kazi mpaka nikasikia nimechoka, hata siwezi. Lakini namshukuru Mungu hajawahi hata siku moja kunipa ugonjwa na kukohoa. Ijapokuwa nilikohoa wakati moja mara mbili nilikohoa, na hiyo nikaomba Mungu aniondolee kabisa ugonjwa asinishike. Sitaki isinishike, sitaki kwenda hospitali na sitaki kupelekwa hospitali kwa sababu mimi ni mgonjwa, kwa sababu hawa watu hospitali zao zingine hawa wanapeleka watu nao ukifika huko hata hujui vitu gani vimekuwa kwako, unakuta tu sasa hata hauko mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo mimi nilimtegemea Mungu kwa siku hizo zote nilikuwa huko, nilitoka mzima, sikuenda hospitali, hawajanipeleka hospitali.